Education in health.
Yes.
That we don't want the plants to stay in this room. We want the plants
Tuna mpango wa elimu ya tiba ya mimea hii isikae katika chumba hiki, bali tunahitaji mimea hii iweze kwenda nje katika bustani za watu, na pia tunahitaji mbegu hii kuwa ishara kwa watu kuwa warudi majumbani mwao kuweza kuipanda kwa kuwa itawasaidia kuwa na afya njema.
And if we give the people moringa seeds like this, and today every guest coming to this celebration will get a moringa tree and moringa seeds. We want this to be a symbol that health should come back to the homes so that people stay healthy before they get sick.
Shida iko kwenye watu wetu ambao tumewapeleka wakasoma hizi dawa za Ulaya, wanashindwa kuunganisha vitu vyote viwili, wanasahau wao kwamba hata dawa zingine leo kwinini ambayo tunawekewa drip hospitalini inatokana na mitishamba, lakini wanasahau kuunganisha tiba asili na tiba za kisasa na chanzo chake. Chanzo cha tiba cha kisasa ni uasili wetu. Chanzo cha tiba za tiba za kisasa ni uasili wa uumbaji wa Mungu mwenyewe. Ndio maana leo tumekwenda kwenye hospitali kwa sababu ni tiba asili, tuna mashini inayotoa mwanga wa infrared, lakini mwanga wa infrared uko kwenye mwanga wa jua. Kwa hiyo ukijifunza nature asili, utagundua kwenye jua kuna vitu gani ambavyo ni tiba ya mwanadamu. Unaweza ukavitumia hivyo vya asili, lakini unaweza ukavitengeneza kwa kutumia teknolojia, mtu akapata hivyo vinavyotoka kwenye mwanga wa jua.
Kama serikali hata na wenyewe wafungue vituo kama hivi ya kiasili, ambayo kwa sababu tumeshapata madawa kama hizi ya kiasili ambayo inatuponesha, ambayo haina masumu mwilini, inatusafisha mwilini, ambayo tukitumia iko kama dawa ambayo tunachimbaga kama porini, lakini tunakuja kupatia hospitali na inatuponesha.